Hujambo mpenzi mtazamaji wa Fichuzi 254K Media. Basi leo tumekuletea habari nyingine moto kabisa hapa ndani ya Fichuzi 254K Media. Lakini kabla sijakuletea habari hii, hakikisha kwamba umebonyeza alama ya subscription hapo chini. Asante sana kwa kuweka hii alama ya subscription. Basi leo nimekuletea taarifa nyingine ambayo inatushtua sana na ambayo iko kwa vinywa vya watu wengi, ambapo mtumishi ama yule nabii Asheri aliyetabiri kifo cha nabii mkubwa hapa Kawangware Dada Mary anasema kwamba yule atakayemzika mama huyo inafaa aje amuone na amwambie atakachokifanya. Neno hili limeacha watu wengi vinywa wazi wakitaja ni kipi haswa anataka kuwaeleza, huku akisema kwamba iwapo kama hatafanya hivyo kuna jambo lingine linaweza tokezea. Basi sikiza sauti hii wakati ambapo walikuwa wanaongea kwenye ibada iliyorekodiwa Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 10 baada tu ya Dada Mary kuaga.
Mungu akanionyesha manabii wanauawa na akasema wanaanza kuwaua. Nimesikia fununu kuna nabii amekufa Kawangware. Ni ukweli? Nabii nani? Na tena mwenye anaenda kusimamia hiyo, naomba akuja nitafute hapa. Na kama utaona sina cha kuambia, hautamaliza mwezi. Mpaka vizazi vingapi?
Akumbuka mchungaji huyu ama nabii huyu ndiye aliyetabiri vifo vya wachungaji, akisema kwamba alikuwa anaona wachungaji pamoja na manabii vichwa vikikatwa. Ukiisikiza kanda hii ambayo ilinakiliwa huko nyuma mwezi wa 7, akitaja kwamba Mungu amemwonyesha kwamba wachungaji wanakatwa vichwa pamoja na wahubiri, na pia kulikuwa na manabii ambao alikuwa ameona, na alisema baada ya miezi mitatu tu wachungaji watakuwa wanaanza kuenda moja kwa moja.
Nataka mniandikie chini kitabuni mwako haya maono. Miezi mitatu mbele vifo vinakuja kwa wachungaji. Baba amenishuhudia wachungaji wanakatwa vichwa. So kuanzia miezi mitatu mbele kwa wachungaji, upango umeshuka kukata vichwa vya wachungaji, yani kukufa tu. Rudia, hesabu tatu mbele, vichwa vya wachungaji katika taifa letu la Kenya. Mungu amehuzunika na kasirika na viongozi wachungaji. Utakuwa unasikia mchungaji fulani, bishop fulani, prophet fulani, moto fulani, mwimbaji fulani, evangelist fulani, moto fulani wamekufa. Nawaambia, na mjue kama wachungaji wameanza mauti kufa, walio chini mtafanya nini? Neema inachukuliwa.
Na hivi tukaona ya kwamba mchungaji ama nabii mkuu hapa Kawangware ambaye ni Mama Mary Akatsa wa kanisa la New Jerusalem hapa Kawangware akaaga baada ya miezi mitatu. Je, ni utumishi ambao uko ndani mwake ama kwa maoni yako ni kipi kinaendelea? Basi unapomaliza hakikisha umebonyeza alama ya subscription, bonyeza pale like, na pia unaweza share hii video kwenye mitandao zingine za marafiki zako ili ujumbe uweze ukafikia wengi na pia waweze kutoa mtazamo wao kutokana na unabii huu ambao anazidi kutoa. Je, baada ya Dada Mary Akatsa ni nani ambaye atafata? Basi asante sana kutazama Fichuzi 254K. Tukutane wakati mwingine. Asante.